Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Katika siku iliyopita, mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi imedungua ndege 18 zisizokuwa na rubani na kukamata makombora matatu ya HIMARS ya wanajeshi wa Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi ya Urusi Luteni Jenerali Igor Konashenkov amewaambia waandishi wa habari Ijumaa. Anasema mifumo ya ulinzi wa anga ilinasa makombora matatu ya mfumo wa roketi za HIMARS kwa siku. Zaidi ya hayo, ndege 18 za anga zisizokuwa na rubani za Kiukraine zilidunguliwa karibu na makazi ya Dvorichnoye katika mkoa wa Kharkov, Golikovo, Chernopopovka katika Jamhuri ya Watu Lugansk, Slavnoe, Novoandriivka, Volnikolskoye na Alexandrovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, alisema. Tangu kuanza kwa operesheni maalum ya kijeshi, ndege 404, helikopta 224, ndege za anga zisizokuwa na rubani 3562, mifumo 414 ya kombora la ndege, mizinga 8392 na magari mengine ya kivita 1072 pamoja na mifumo ya roketi ya uzinduzi na bunduki 4424 pamoja na magari maalum ya kijeshi 9091 yameharibiwa kulingana na Konashenkov. Ameongeza pia kuwa vikosi vya Urusi viliangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraine na jumba la kujiendesha lenyewe la Krab lililoundwa na Poland katika maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita. Nikimnukuu, anasema kwenye mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za uendeshaji, mbinu za silaha za kundi la vita mashariki zilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Ugledar, Novomihailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Lugovoskoe na Shebrebaki katika mkoa wa Zaporizhzhia, msemaji wa wizara alisema. Anasema hasara za Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wafanyakazi 40 wa Ukraine, lori mbili za kubebea mizigo HOZD-30 pamoja na meli ya kujiendesha Krab iliyotengenezwa Poland, jenerali huyo aliongeza. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya Urusi viliangamiza zaidi ya wanajeshi 40 wa Ukraini katika eneo la Krab lililoundwa na Poland kwenye maeneo ya kusini mwa Donetsk na Zaporizhzhia katika siku iliyopita wakati wa operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov ameripoti Ijumaa. Anasema katika mwelekeo wa kusini wa Donetsk na Zaporizhzhia, ndege za uendeshaji, ujanja na silaha za kundi la vita mashariki zilishambulia vitengo vya jeshi la Ukraine karibu na makazi ya Ugledar, Novomihailovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk, Lugovoskoe na Shebrebaki katika mkoa wa Zaporizhzhia. Hasara za Ukraine katika muda wa saa 24 zilizopita zilifikia zaidi ya wafanyakazi 40 wa Ukraine, lori mbili za kubebea mizigo HOZD-30 pamoja na mtambo wa Krab iliyotengenezwa Poland. Kumbuka hii ni operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi. Mnamo Februari 21, 2022, Rais wa Urusi Vladimir Putin alitangaza kwamba Moscow ilikuwa inatambua uhuru wa jamhuri za watu wa Donetsk na Lugansk, na Urusi ikasaini makubaliano juu ya urafiki, ushirikiano na usaidizi wa pande zote na viongozi wao. Moscow ilitambua jamhuri za Donbas kwa mujibu wa katiba za DPR na LPR ndani ya mipaka mikoa Donetsk na Lugansk kuanzia mwanzoni mwa mwaka 2014. Rais wa Urusi Putin alitangaza mnamo Februari 24, 2022 kwamba kujibu ombi la wakuu wa jamhuri za Donbas la msaada, ameamua kutekeleza operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine. Kwa hiyo Donetsk People's Republic na Lugansk People's Republic zilianzisha operation ya kukomboa maeneo yao chini ya udhibiti wa Kiev. Kuanzia Septemba 23 hadi Septemba 27, 2022, Jamhuri ya Watu Donetsk na Jamhuri ya Watu Lugansk na pia mkoa wa Kherson na mkoa wa Zaporizhzhia wakafanya kura ya maoni ambapo wapiga kura wengi walichagua kujiunga na Urusi. Mnamo Septemba 30, 2022 pia Rais Putin na wakuu wa DPR na LPR na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson walitia saini mikataba ya kuingia kwa Urusi. Baadaye jimbo la Duma na baraza la shirikisho ziliidhinisha sheria ya kuridhia mikataba hii na pia sheria za kikatiba za shirikisho juu ya kupatikana kwa mikoa hiyo minne kwa Urusi. Ni kuambia hivi, hatujamaliza. Nikulete ndani ya bara la Afrika. Nikwambie kiongozi wa chama cha Economic Freedom Fighter na mbunge wa bunge la Afrika Kusini Julius Malema amesema rais wa Urusi Vladimir Putin anakaribishwa Afrika Kusini bila hofu, huku akiahidi kumlinda licha ya hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC dhidi yake ikidai kuwa anahusika na uhalifu wa kivita ikiwa ni pamoja na kuwahamisha watoto kutoka Ukraine na kuwapeleka Urusi kinyume cha sheria. Licha ya hati hiyo ya kukamatwa kwake iliyotolewa Machi 17, 2023, ambapo nchi 123 wanachama wa mahakama ya ICC ikiwemo Afrika Kusini wanatakiwa kumkamata rais huyo wa Urusi na kumfikisha mjini The Hague. Lakini Putin anatarajiwa kwenda Afrika Kusini kwenye mkutano wa kilele wa nchi zinazounda BRICS, yani Brazil, Russia, India, China na Afrika Kusini mwezi Agasti mwaka huu. Malema amesema Putin anakaribishwa hapa na hakuna atakayemkamata Putin. Ikibidi tutaenda kumpokea airport hadi kwenye mkutano. Atatoa hotuba yake na kumaliza mkutano na tutampeleka airport. Hatuwezi kuambiwa kitu na hawa wanafiki ICC ambao wanawajua uvunjifu halisi wa haki za binadamu, wanawajua wauaji wa dunia hii. Waziri Mkuu mstaafu wa Uingereza Tony Blair alikiri kuwa walifanya kosa kuhusu ishu ya Saddam Hussein, hawajahukumiwa hadi leo. George Bush bado yupo, hawajahukumiwa. Obama amemuua Gaddafi na hakuna kilichotokea. Tupo hapa sasa, huku Libya ikiwa imeharibiwa haiwezi kurudi kwenye ubora wake tena. Kisa Marekani, tunajua vizuri NATO wakihusika sehemu, hao ni magaidi. Tunajua Marekani ikisema tunaenda kuleta amani sehemu hiyo, sio sehemu, haiwezi kuwa na amani pale Marekani inapoenda eneo hilo. Hatuhitaji unafiki wa ICC hapa Afrika Kusini. Putin anakaribishwa, tunawajua rafiki zetu, tunajua watu waliotukomboa, waliotusaidia. Silaha ambazo zilikuwa zinatumika wakati wa ukombozi wa Afrika Kusini zilitoka Urusi, Cuba, walitusaidia wanajeshi. Haya ni ya Julius Malema. Maswali yamebaki, je, ni wangapi ndani ya bara la Afrika wanaweza wakasimama kama Julius Malema na kuzungumza hayo? Nikwambie hivi, hatujamaliza. Sasa wache nikupeleke katika uwanja wa kivita. Matumizi ya mabomu ya uranium yaliyopungua na Kiev yanaweza kuwadhuru wanajeshi wa Ukraine na nchi za magharibi zinafahamu hilo. Mkuu wa vikosi vya ulinzi wa mionzi, kemikali na biolojia wa Urusi Igor Kirillov amesema Ijumaa. Anasema magharibi yanafahamu vyema matokeo mabaya ambayo matumizi ya mabomu ya uranium iliyopungua yanaweza kuwa nayo, licha ya hatari kwamba matumizi ya silaha hizo zinaweza kuharibu afya ya wanajeshi na raia wa Ukraine. Nchi za NATO hasa Uingereza zimeelezea nia ya kutoka serikali ya Kiev silaha kama hizo, Kirillov alisema. Afisa mkuu wa ulinzi wa Urusi aliashiria hati zinazothibitisha ufahamu wa NATO juu ya hatari zinazohusiana na utumiaji wa zana kama hizo kwa wanajeshi na raia sawa, na vile vile hatari za mazingira. Kirillov alitoa ripoti ya jeshi la Marekani la 1994 kwa Congress ambayo iligundua kuwa hakuna teknolojia iliyopo inaweza kupunguza sumu ya uranium iliyopungua, wakati mchakato wa kuondoa uchafuzi wa maeneo yaliyoathiriwa na DU ni ngumu. Akinukuu ripoti iliyochapishwa na Jumuiya ya Kifalme ya London mnamo 2001, Kirillov pia alisema kuwa saratani ya mapafu ndiyo hatari kubwa zaidi ya saratani inayosababishwa na mionzi kutokana na kufichuliwa na DU. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Vitengo vya upelelezi vya Urusi vimegundua kutumwa kwa silaha zaidi ikiwa ni pamoja na vipande vilivyotengenezwa na NATO katika maeneo ya Ukraine karibu na Donetsk. Andrei Marochko, luteni kanali mstaafu katika wanamgambo wa watu wa Jamhuri ya Watu Lugansk, amesema Ijumaa. Anasema mifumo mbalimbali ya silaha, yaani jinsi ya kukokotwa pamoja na silaha za kujiendesha na za rocket zimefika karibu na maeneo ya Minikovka, Markovo na Chasov Yar. Hiyo ni mifumo ya usanifu ya Sovieti na NATO, alisema, akimaanisha takwimu za uchunguzi wa Kirusi. Marochko alisema silaha hizo huenda zilitumwa kutoka kwa akiba ya kamandi ya Ukraine. Msemaji wa Wizara ya Ulinzi Luteni Jenerali Igor Konashenkov aliripoti siku ya Alhamisi kwamba kundi la mapigano la kusini mwa Urusi liliangamiza zaidi ya wanajeshi 250 wa Ukraine katika eneo la Donetsk siku iliyopita. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Babu ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.